Sisi watoto wa kanisa. Vijana wakanikimbia, hawapo kwenye mafundisho. Sasa sijui wanachokitaka. Sasa nikaambia epukeni sasa ninyi vijana kwenye kuendekeza habari za maisha ya rafu. Na maisha ya rafu wengine watoto wa kanisani ndio wanayapenda. Umaraya kwa kwenda mbele, uhuni kwa kwenda mbele, ubakaji kwa kwenda mbele, wizi kwa kwenda mbele, maisha mafupi. Wazee wengine wamepata hasara kwa kuzaa watoto. Kila mtoto anayezaa ni corrupt, ni tabia mbaya, tabia mbaya. Wamekuwa na tabia mbaya. Mzee anakuja kuwa aliwekeza kwa watoto, akazaa watoto vizuri, akakaa sasa ale matunda ya watoto wote ni vibaka. Nikasema jiepusheni kuwapa wazee hasara. Amefika mahali mnamuuliza huna watoto? Anasema nina watoto. Ukiwaangalia mateja. Je, ndio tunaipenda hayo?
Hapana.
Haya, naishia hapo. Tunakuja kanisa. Tunakuja kanisa. Kanisa tunajifunza habari za elimu ya kuhusu ufalme wa Mungu ujao, ili sisi tuandae heshima ya maisha yetu ya wokovu wetu baadaye, yani kuanzia sasa mpaka baadaye. Maana tunapojifunza si tunakulia wokovu, mafundisho tunakulia wokovu, tunanolewa, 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 mwisho wake na sisi tunakuwa walimu. Tumetoka kwa mwalimu, mwisho tunakuwa walimu, mwalimu, walimu wa walimu. Tunaanza kufundishana, tunafundisha, tunakuwa na elimu ya ufalme, elimu ya wokovu, elimu ya uzima wa milele.
Amina. Amen.
Kuanzia katoto kadogo.
Amina.
Halo?
Amen.
Sasa hayo yanapotuponyoka, tunasema tuwahi kanisani, watu hawawahi kanisani. Tunasema jamani tuwepo kwenye maombi, watu wanakimbia maombi. Tunasema jamani tuwepo kwenye semina, watu wanakimbia semina. Jamani tuje kwenye kongamano, tumeandaa kongamano, watu wako bize, hakuna makongamano. Niambie future yetu. Future yetu ya kiroho baadaye ni nini? Kwa tusipojibidisha, unajua maisha mengine ni gharama. Yaani ukikwepa gharama kwenye kitu chochote kile, huna kitu wewe.